Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Jana kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF ilisikiliza lile shauri ambalo liliwasilishwa na Young Africans kuhusiana na sakata la mchezaji wao Feisal Salum Feitoto, ambapo walikwenda kumshtaki kwamba Feisal alikuwa anataka kuvunja mkataba na klabu hiyo pasipo kuwashirikisha, angali mkataba wake bado upo mpaka mwaka 2024. Sasa Young Africans wakaona kuwa TFF ndo watu sahihi ambao wanaweza kutoa masuluhisho sahihi, hivyo wakaamua kwenda kumshtaki. Sasa shauri hilo lilidumu kwa vipindi viwili, ambapo kipindi cha kwanza kilikuwa ni dakika 60 na baadaye walitoka kwenda kuswali, lakini baadaye tena walikuja kurejea, na baadaye Feisal Salum pamoja na wanasheria wake walitoka TFF na kurudi Zanzibar, lakini pia mwanasheria wa Young Africans akasema kuwa majibu yatatolewa na TFF. Sasa siku ya leo TFF wamekuja na majibu kamili kuhusiana na kesi hiyo, ambapo kamati ya hadhi na sheria za wachezaji ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania imeamua kuwa Feisal Salum bado ni mchezaji wa Young Africans kwa mujibu wa mkataba. Uamuzi kamili kwa pande zote mbili zilizokuwa zinahusika katika shauri hilo utatolewa Jumatatu Januari 9, 2023. Klabu ya Yanga iliwasilisha malalamiko mbele ya kamati hiyo ikipinga hatua ya mchezaji wao Feisal Salum kuvunja mkataba kati yao bila kuwashirikisha. Kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ilisikiliza malalamiko hayo jana, ambapo pande zote Yanga na Feisal Salum ziliwakilishwa na wanasheria wao. Yani baada ya kusikiliza shauri lao, basi TFF wameona kuwa Feisal Salum kwa mujibu wa mkataba bado ni mchezaji halali wa Yanga mpaka mwaka 2024 Juni, ambapo mkataba wake ndio utakuwa unamalizika. Hivyo sasa wanasubiri kuja kuona je, maamuzi gani wameafikia. Huenda sasa labda Young Africans na Feisal Salum wameamua kukaa meza moja na kusema kuwa sasa bana, mimi nimechoka kuchezea hapa, basi mnanichukuliaje? Je, mnapandisha maslahi au mnanihamisha klabu? Kwa hiyo uamuzi kamili siku ya Jumatatu ndio utatolewa. Sasa nadhani hii taarifa imeweka mambo sawa, kwa sababu watu baadhi walikuwa wanaona kama vile Yanga wanakwenda kupoteza mchezaji wa pili kupitia mkataba. Wakikumbuka lile sakata la Bernard Morrison, basi wanaona kabisa hili nalo linakwenda kujirudia kama la Bernard Morrison. Lakini hili leo Young Africans wameibuka washindi kwa mujibu wa mkataba, na kamati ya sheria na hadhi za wachezaji imetoa matamshi rasmi kwamba Feisal bado ni mchezaji wa Yanga mpaka mwaka 2024. Lakini siku ya Jumatatu sasa uamuzi wa pande zote mbili hizo, yani wamekubaliana nini baada ya swala hili, kwa sababu watu wanasema kuwa hata kama Feisal atarudi Yanga huenda asitoe kile alichokuwa kikitoa mwanzoni, yani huenda asipambane kama alivyokuwa anapambana mwanzoni. Lakini pia hata Young Africans huenda baadhi ya watu wakawa wamepoteza mapenzi naye. Hivyo sasa ni muda mwafaka wa wao wawili, yani Feisal pamoja na klabu ya Yanga kukaa chini kufanya uamuzi. Je, wamuuze au kitu gani kinaendelea, na kama wanamuuza ni nje au ndani ya Tanzania, kwa sababu Feisal ni kama vile ameonyesha nia kutaka kutoka nje ya Young Africans kwenda kutafuta maslahi sehemu nyingine. Sasa watu wanasema kuwa busara itumike, viongozi wa Young Africans wamruhusu Feisal aondoke, lakini pia wakae meza moja kuyamaliza, kwa sababu akiondoka kishingo upande huenda isiwe vizuri sana, kwa sababu mwisho wa siku haya ni maisha. Je, wewe una mtazamo gani baada ya taarifa hii kutoka pale TFF na kamati ya sheria na hadhi za wachezaji? Umeipokeaje wewe kama mdau wa soka? Usisahau kusubscribe na kutana na post notification, lakini pia unaweza kutuandikia comment yako hapo chini, then sisi tutapita nayo. Mimi ni Scope Boy, till next time, bye bye.